Haya, kama nilivyokuahidi kwamba nakupostia game ya magoli matatu, basi hapa nina games karibia tano ambazo hizi zinaweza kutoa magoli matatu kwa wale wanangu ambao wanaweza wakajilipua. Lakini pia hapa pia nitatoa option zingine za extra. Kwa mfano kama ligi kuu ya pale nchini Uingereza, game za leo basi zote first half kutoa goli zina uwezekano tu mzuri. Kiachana na game ya West Ham dhidi ya Manchester United, hizi game zingine zote zilizobaki basi first half kutoa goli zina huo uwezekano. Kwa over 0.5 kipindi cha kwanza, wale wanangu over 0.5 pia ni jambo zuri zuri sana. Lakini pia game ya Tottenham Hotspur dhidi ya vijana wa Crystal Palace, Spurs first half pia unaweza kubetia kona hizo mechi, mechi ya Spurs, lakini pia mechi nyingine ambayo inaweza kutoa kona nyingi, game ya Liverpool dhidi ya Arsenal pia ina kona za kutosha, the same pia Newcastle dhidi ya Chelsea. Kipindi cha kwanza unaweza kuweka kona 4 au kona 3, over 2.5 au over 3.5 kwenye kipindi cha kwanza tu, na pia ukawa umeokota mpunga wako. Kwa hiyo wale wanangu wa kona, option hizo hapo nimewapatia. Haya, tuende kwenye games za magoli matatu. Najua games ambayo ya haraka haraka ambayo inaweza kutoa magoli matatu kwanza, basi ni game ya Barcelona dhidi ya vijana wa Real Madrid. El Clasico hii miongoni mwa game ngumu sana, lakini utaniamini mimi kwamba El Clasico ni miongoni mwa game ambazo zinatoka magoli mengi sana. Msimu huu game zote zimetoa magoli 4 hadi dakika 90. Kwa hiyo kivyovyote vile leo pia magoli matatu pengine tukaenda kuyashuhudia over 2.5, yeyote anaweza kashinda Real Madrid, lakini pia vijana wa Barcelona. Kwa moja kwa moja wewe guarantee tu kwenye hii game kwamba over 2.5. Quality ya vijana wa Barcelona kwenye kuzuia high line yao wanaocheza, the same pia kwa upande wa Real Madrid akina Vinicius Junior, akina Kylian Mbappe, wote wanaweza kuingia kambani. Kwa hiyo magoli matatu pengine leo tukaenda kuyashuhudia kwenye hii game. Lakini pia game nyingine ambayo inaweza kutoa magoli matatu basi ni Feyenoord dhidi ya vijana wa PSV. Feyenoord atakuwa nyumbani pale, lakini PSV wote tumekuwa tukifahamu hiyo quality yao kwenye upande wa kuscore, na hata game yao ya mwisho pia PSV pia alipata ushindi. Kwa hiyo ushindi wake PSV popote pale ambapo anacheza, ukumbuke game ya mwisho kashinda 3-1. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kupata magoli pale nchini Uholanzi kwa timu yoyote ile, magoli mawili mpaka matatu. Kwa hiyo leo pia Feyenoord tutegemee pengine akascore pia, lakini the same kwa upande wa PSV pia akapata hata ushindi. Kwa moja kwa moja over 2.5, hii option ni nzuri sana kwenye hii game kwamba magoli matatu yatoke kwenye game ya PSV dhidi ya vijana wa Feyenoord. Haya, ukiachana hiyo game pia game ya Ajax dhidi ya NEC. Hii game ya Ajax dhidi ya NEC ina option mbili. Aidha uweke magoli matatu, lakini pia aidha Ajax pekee apate magoli mawili, kwamba Ajax yeye kama yeye leo kufunga mabao mawili akina Tyler, huo uwezo atakuwa nao. Kwa moja kwa moja guarantee hivyo kwamba game nzima itoe magoli matatu over 2.5, lakini pia Ajax pekee apate magoli mawili pia hiyo option ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi kuliko option ya magoli matatu. Nimekupatia hiyo hapa. Lakini kwa pale nchini Uingereza game ambayo inaweza kutoa magoli matatu basi ni game ya vijana wa Chelsea dhidi ya vijana wa Newcastle. Newcastle atakuwa nyumbani pale. Kwa maana yake Newcastle pia kuscore magoli mawili mpaka matatu. Newcastle atakuwa nyumbani pale. Kwa hiyo Newcastle mwenyewe pia kupata magoli mawili ana huo uwezo. Na sasa pia kwa upande wa Chelsea kupata magoli mawili ana huo uwezo. GG ni kitu ambacho pengine tukakishuhudia kwa moja kwa moja over 2.5 kwenye hii game pia ni option ambayo ni nzuri sana kuondoka nayo, japo pia kama una uwezo mzuri zaidi basi ni kuweka kwamba ashinde yeyote, kwamba 12 anaweza kushinda yote. Ni pia wanangu wa kona pia hapo kwenye hiyo game ni option nzuri zaidi. Haya, ukiachana hiyo game pia game nyingine ambayo inaweza kutoa magoli matatu basi ni game ya Dortmund dhidi ya Leverkusen. Bundesliga tumekuwa mashahidi wote kwamba hawa sawa kuzifumania nyavu sio shida zao kubwa. Kwa hiyo pengine pia leo tukashuhudia GG kwamba Dortmund akascore, lakini pia vijana Leverkusen wakascore, lakini kwenye magoli matatu ni option ambayo itakuwa nzuri zaidi kwamba mechi zima itoe magoli matatu 2-1, 3-2, 3-1, vyovyote vile itakavyoisha, lakini ianzie magoli matatu na kuendelea over 2.5. Game nyingine ambayo inaweza kutoa magoli matatu kisha na hiyo game ni game ya Real Betis dhidi ya Osasuna. Real Betis dhidi ya Osasuna ni game ambayo inaonekana kuwa ngumu sana, wote tumekuwa mashahidi, lakini Real Betis sasa hivi wamekuwa kama na quality fulani, game zao zote za mwisho zote zinatoa magoli matatu. Game yao dhidi ya Fiorentina nyumbani na ugenini zote zimetoa magoli matatu, wanakuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo hata leo pia pengine tunashuhudia magoli matatu hapa. Real Betis pekee akafunga mabao mawili, lakini pia vijana wa Osasuna pia wana uwezo wa kuingia kambani kwa moja kwa moja magoli matatu kwenye hii game pia pengine tukaishuhudia. Miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zinaaminika sana basi ni Real Betis, wamekuwa na kiwango bora sana kina Isco, lakini pia vijana kama kina Antony wamekana kuwaka kuwaka sana. Kwa hiyo game pia magoli matatu hapo hapo. Lakini pia game ya mwisho ambayo hii pia ina uwezekano wa kutoa magoli matatu, vijana wa FC Porto dhidi ya Boavista, kwa sababu hii game pia Porto anaweza kupata magoli mawili, lakini Boavista pia the same anaweza kuingia kambani. Kwa hiyo hii game pia uwezekano wa kushuhudia magoli matatu pia uwezekano huo upo, na pengine tukaushuhudia pia. Kwa hiyo hizo ni game ambazo nimekutajia hapo ambazo zinaweza kutoa magoli matatu, unaweza kuondoka nazo, lakini pia unaweza ukachanganya na akili zako pia unavutia option hizi, ukaongeza na ujuzi wako pia, kwa sababu sio mimi tu ambaye najua kila kitu, wewe mwenyewe pia mpira kama unafuatilia, kama wewe pia ni mwekezaji mzuri, pengine ukawa unajua pia namna ya kwenda na hizi option. Kwa moja kwa moja kwa siku ya leo hapa nakuwa nimemaliza, lakini pia option nyingine ambazo unaweza kupatia kwa mfano kama yellow card leo, timu za ugenini za pale nchini Uingereza zote kupata yellow card mbili, basi ni kitu ambacho pia kitakuwa kizuri, kiko over 1.5 yellow card kwa timu zote za ugenini, kuanzia kwa Chelsea, uje kwa upande wa vijana wa West Ham, lakini pia uje kwa upande wa vijana wa Crystal Palace, lakini pia uje kwa upande wa vijana wa Arsenal pia, kwa wote hao wana possibility pia.
Leicester City pia wote wanaweza kupata yellow card mbili over 1.5 kwa pale nchini Uingereza. Lakini pia option nyingine ya haraka haraka basi pia kwa upande wa pale nchini Uholanzi, game zote wa nyumbani watapata magoli leo. Ukianza na upande wa Ajax, uje upande wa Twente, wote hao wanawezekana pia leo kupata magoli. The same pia kwa Feyenoord, kwa kama unaweza kuona pia option hiyo ni option nzuri nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wale ndugu wawekezaji pia nawashauri pia kubetia live, kuingia zako live na check game first half labda imeisha 0-0 na kaza tu goli moja na kuwa na option nzuri sana. Kwa hiyo live pia nawashauri ndugu zangu, mwe mnaingia sana live, mna check live pale, mna stake pia live, ni option nzuri nzuri sana. Hapo Crian Sports na kuwa nimemaliza. Mtaenjoy sana ile Clasico leo kwa sababu ni Clasico ambayo ni aina yake unajua. Real Madrid anahitaji kutoa ile hali ya kuonekana kama yeye ni timu ya pili mbele ya Barcelona. Lakini pia Barcelona yeye katoka kuondoa na Inter Milan kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo game ya leo ndugu zangu itakuwa game ngumu ngumu sana. Game ya mwisho ile ilisha 3-2. Ukumbuke Kounde alifunga bao dakika za jioni sana. Vijana wa Real Madrid akatoa wamezuia, wewe wameshatoa kila kitu, mambo yakawa magumu, wakapata adhabu na kombe likanyanyuliwa na vijana wa Barcelona. Lakini pia kumbuke walikuwa wamechukua kombe jingine la Supercopa Hispana ambao walipata ushindi mabao 5-2. Rodrigo alipiga bonge moja ya free kick, lakini pia ni kama Barcelona amekuwa akiadhibiwa sana magoli ya free kick kwa sababu Rodrigo alifunga bao la free kick, lakini pia juzi pia Kylian Mbappe amewaadhibu pia bao la free kick. Lakini pia kumbuke pia Kylian Mbappe alifunga ile indirect free kick pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa siku ambazo pengine zikawa na magoli mengi pia mazuri kwa siku ya leo. Tukashuhudia kina Vinicius Junior wakiwa wamewaka sana, lakini pia bila kusahau kina Goes Rodrigo mpaka Kylian Mbappe pia. Lakini kwa upande wa Barcelona wao hawana cha kupoteza sasa hivi. Kwenye ligi ndio kitu pekee ambacho wanategemea. Wameshachukua Supercopa Hispana, lakini pia wameshachukua Copa del Rey. Kwa hiyo wanachohitaji sasa hivi ni ligi tu. Point ni 79 kwa 75. Kwa maana yake kama leo Barcelona anapata ushindi, maana anafikisha point 82, jambo ambalo pengine ikawa ngumu sana kwa vijana wa Real Madrid kumfikia tena kwenye hizo pointi hapo, na pengine Barcelona akachukua ubingwa kwa sababu sasa zibakia game mbili tu, hii itakuwa game ya 36. Lakini pale nchini Uingereza, Arsenal dhidi ya vijana wa Liverpool, bonge moja ya game. Liverpool katoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya vijana wa Chelsea kama mnakumbuka, kapata adhabu mabao 3-1. Penalti alipiga Cole Palmer dakika za jioni sana. Lakini game ya leo itakuwa na ugumu wa aina yake kwa sababu Arsenal pia ana hasira kutoka kuondolewa na PSG kwenye ligi ya mabingwa. Kwa kwenye ligi pia anahitaji kuweka heshima, lakini pia the same kwa upande wa Liverpool hata kubali kupoteza game mbili kwa vijana wa London. Wote wampatia adhabu leo. Chelsea wa London pia Arsenal pia wa London, kwa wote wampatia adhabu, kitu hicho hawezi kukubali. Kwa hiyo game ya leo pia Liverpool double chance, Liverpool kushinda ni kitu ambacho pengine kinaonekana sana. Na Liverpool akapata magoli mawili mpaka matatu kwenye hii game. Chelsea dhidi ya Newcastle pia ni game ngumu sana, mkawe makini sana ndugu zangu, hasa mnaokwenda kuwekeza kwa zile high stake. Lakini wanangu wa kuweka buku buku mbili hasa haina shida, unaweza ka stake tu vile ambavyo unakuwa umeona. Kwa game za leo ndio hizo. Lakini pia kumbuke jana imepigwa bonge moja ya game Benfica dhidi ya vijana wa Sporting Lisbon. Game imeisha 1-1 na moja kwa moja bado bingwa hafahamiki kwa sababu point wanafanana, kila kitu wanafanana wa jamaa. Magoli ya kufungwa kasoro tu magoli ya kufunga ndo Sporting anao mengi, ndio maana yupo kileleni pale. Na game zipo zinaelekea kuisha kuisha kwa vijana wa Benfica, pengine mambo yakawa magumu msimu huu kwenye kuchukua ubingwa. Kwa game zipo hivyo, ndugu yangu enjoy soka, lakini pia baadaye nitakupostia hadithi kuhusiana na Carlo Ancelotti, kocha wa upande wa Real Madrid, majira ya saa 1 jioni nitakuwa nimeiposti hapa, kwa usisite kuja kutembelea akaunti ya Crian Sports, Crian Idriss. Eh bwana, tu enjoy football. Tuwekeza kistaarabu, lakini pia sio kila ninachozungumza mimi basi kinakwenda kuwa kweli. Crian Sports.